Today I have to teach you and I have to pray for you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitahitaji unisikilize kwa makini sana ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sehemu yetu ya pili ya our main agenda inayosema spirit of money. Spirit of money. Our main guidance inatoka kwenye kile kitabu cha Hauwezi Ukatumikia Mabwana Wawili. Naomba nisomee very quick. Mathayo 6:24.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Yesu akasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kuna watu wengine wameinterpret wrong verse. Kuna wengine waliposoma hii kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, wengine wakaacha kazi, wakaamua kukaa kanisani ili waombe kanisani. That's the spirit of poverty. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaacha kazi ukasema unakaa kanisani kwa sababu umesoma scripture inayosema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Wengine wakaamua kubaki nyumbani with a lot of fasting, wakisema I'm waiting upon the Lord, namsubiria Mungu aweze kunisemesha, kwa sababu nimekuja kugundua baada ya kuokoka siwezi kutumikia mabwana wawili. Mwambie mwenzako that the spirit of poverty. Mwambie hiyo ni roho ya kimaskini. Yesu anaposema once unapokuwa there are two masters, wanapokuwa mabwana wawili, hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Na yoyote ambaye utamtumikia, maana yake tafsiri yake yeye ndo anakuwa ametake control, yeye ndo anakuwa ametake charge. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Maana yake ule upande ambao you'll go, ule upande ambao utaenda, maana yake ndio upande ambao utakuwa una usimamizi mkuu, ndio upande ambao utakuwa umetake control. Labda nikuulize, between money and you, who's giant? Kati yako wewe na hela, nani ambaye yuko juu? Eh? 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 Are you sure? Are you sure? Are you sure? Are you sure? I'm repeating again. Narudia tena. Kati yako wewe na fedha, nani ni superior? Unakuja kanisani, alafu inaingia message. Unaambiwa katika mshahara wako mwezi huu Umekatwa nusu na robo of it. Alafu unatakiwa uingie kanisani. Nani ambaye atakuwa superior? Let us be honest. You are coming to church. Ukiwa uko pale nje, au wengine mkiingia kanisani mnapenda mshike na simu. Message inaingia kwa NBC. Selo lako linasoma pale. Badala ya mshahara wa shilingi kadha, mshahara unaosoma shilingi chache. Who is main controller between you and money? Je, moyo wako utabaki na consistency ya kwenda kuabudu? Eh? Let's be honest. Let's be honest. Moyo wako utabaki na ile pressure uliokuwa nayo ya ibada? Eh? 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 Let us be honest. Moyo wako utabaki na ile pressure. I mean, moyo wako utabaki na ile pressure ya kwenda kuabudu. Sasa who the main controller? Unajua tunapozungumza about the money, unajua money ni kama vile unavyozungumza kwa habari ya situations, hali mbalimbali, conditions mbalimbali. Utabaki na hali ile ile ya ibada. Kumbuka, kinachoabudu si mwili, kinachoabudu ni nafsi. Na katika nafsi kuna hisia, na katika nafsi kuna dhamira. So are we in agreement? Nani ambaye atatake control? Eh? Tunasema money. Be honest. We are in the church. Eh? Unakuja kwenye ibada, pale nje unaambiwa kuna loss imetokea in your company. You have Jesus in your heart. Yesu yupo. Lakini unakutana na kitu namna hiyo. Unaingia kanisani, unaingia unaambiwa wameterminate your contract. Yaani unaingia kanisani, unapaki gari au unashuka pale kwenye bajaji au unashuka unaingia alafu unaambiwa wameterminate the contract. Wametengua mkataba wa kazi. My question is very simple. Situation yako itabaki the same. Hali ya moyo wako itabaki the same. Ile nyimbo inaimbaje? Yesu ni wangu wa siku zote, e Baba. Ata
Yesu ni wangu wa siku zote.
yeah.
Yesu ni wangu wa siku zote. Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote. Kuwa na mchumba ningekuwa na mume wangu, angenipenda kama nda Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote. Hata ningekuwa na babangu, yeah.
Sema hela.
Hata ningekuwa na hela zangu.
Alafu sikaondoka. Ona wewe mwenyewe umestaka. Listen to me. Praise the Lord. Praise the Lord. Let me tell you something. Money can control different situations. Money, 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 hela, shekeli can control. Hela ya Biblia inasema hauwezi ukatumikia bwana wawili, kwamba hauwezi ukasave two masters. Hela ina uwezo wa kucontrol mazingira. Hela ina uwezo wa kucontrol mazingira. Ndio maana I got several times. Today maybe hauna 10B in your account. The day you'll have 10 billion in your account, will you still have a time ya kumlilia Mungu? And let me tell you something. Principle mojawapo ya kusurvive duniani, never say never until you're in the situation. Never say until you have 10B in your account. SACCOS hawakudai, vikoba hawakudai. Will you still be humble? Mwambie jirani yako, utakuwa bado mnyenyekevu. Yaani wewe sasa ndio mother house, numbers zinasoma kwako, numbers kwa baba hazisomi. Will you still kneel down na kumsalimia? Never say never. Mpaka uwe kwenye situation. Mwambie jirani yako, never say never until uwe kwenye hali. You have 15 billions in your account. Will you still be very proud of your God? Mwingine hapa nasikia ananiambia, pastor, bilioni mbali kote. 50 tu itulie, haina makato, haina shida yoyote. 50 tu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa Biblia inasema hauwezi ukatumikia mabwana. Yaani kama ni handbag yako ulikuwa unataka, yaani kama ni shopping bus unafanya kwenye mall kama zile za Harrods. Unachukua vitu vya designer, you order it. Yaani you have everything you want. Let me tell you something.
Mafanikio ya kwanza yenye baraka kwenye maisha haya hayako katika flesh, hayako katika mwili. And today I will prove to you. Mafanikio hayako kwenye nini? Katika mwili. Na kwa kuwa baraka haziko katika mwili, ziko katika roho. Ndio maana most of the rich people, they are rude. Nirudie tena. Most of the rich people, they are rude. Matajiri wengi, they can compromise when they're in the point of the need. Matajiri wengi, they can compromise wanapokuwa katika nini? Lakini when it comes to money, they are rude. You know, Christians, we are praying a lot, ila tuna miss some understand concern money. Kama hela Afrika zingekuwa zinaletwa through prayers, tungekuwa matajiri sana. Eh? Eh? Kama hela zingekuwa zinaletwa through prayers. Tofautisha ability to pray, tofautisha uwezo wa kuomba, na tofautisha kuwa na ability ya kujua who the main controller concern money. Nani mtawala kwenye eneo la fedha? One day nilikuwa nimepeleka mtoto shule. Sasa kuna mtoto ambaye mzazi wake amekuwa akinitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtoto akawa anamwambia mzazi wake, I have a friend called Jaden John Sembatwa. Sasa John Sembatwa. Yule mzazi akamuuliza, Sembatwa pastor? Akasema, I don't know. But Jaden, he loved to pray. Anapenda kusali even in the class before hajafanya kitu chochote. Kule mzazi akaongeza doti, akajua huyu lazima atakuwa mtoto wa nani. Sasa ili aweze kunipata inabidi amtumie nani? Praise the Lord. Kwa hiyo mzazi akamwambia Jaden, make sure tomorrow your dad bring here to school. Kesho baba anakuta wapi? Shule. Kwa hiyo nilipofika shule, Jaden akanishika akaniambia, this is my friend. Kwa yule mzazi in very shortcut way tukazungumza pale, jambo likaisha. Ilikuwa ni jambo lingine tu, hata sio la kanisa, jambo lingine tu. Tukamwambia pale fanyaje? Likaisha. Lakini the shortcut way aliipata kwa sababu kuna principle ilikuwepo. Principle ni ipi? Alijua Jaden is my boy. Hata kwenye fedha usipojua ya kwamba Mungu ndo master mkuu in everything, unaweza ukamwamini Mungu kwenye kukuponya kansa, lakini unaweza ukawa na very little faith na ukashindwa kuactivate imani yako kwenye eneo la Mungu kupa fedha. Wednesday waga na kipindi kinachoitwa Blessing Hour saa 7 mchana YouTube. And today nikazungumza statement about money. Wakati nazungumza statement about the money, nilipokuwa nasema I speak money, I command money, napoiamuru fedha, Ni kwa sababu I believe fedha iko chini under the controller. Na nani ambaye msimamizi mkuu? God. After a while I received a text. Nikapokea message. Akaniambia kishi kwenye simu yangu hii natumia kufundishia hapa. Ngoja. Ni hiyo nyingine. Uko kwenye simu yangu nyingine iko ofisini. Kwa hiyo kitu gani ambacho nimekifanya? I command money. Niliamuru nini? Fedha. Fedha. Fedha inahitaji utawala na sio fedha kuwa na utawala. Do fedha ilivyowekwa ina utawala, lakini lazima pawepo na utawala ambao uko above. Maana nakwambia hakuna tajiri yoyote ambaye hayuko rude. Hakuna tajiri yoyote ambaye hayuko nini? Rude. Matajiri wote lugha zao ni za hash hash hash. Kwa sababu having money, listen to me. Fighting ya kwanza ya fedha iko katika spirit na sio katika flesh. Fighting ya kwanza haipo katika mwili. I'm telling you, kuna watu ambao they are very hard working and they na hawapati chochote. Yesu anawakuta wanafunzi kabla hawajawa wanafunzi, wanamwambia Bwana mkubwa, tumevua samaki usiku kucha, hatujapata chochote. Hawa watu walikuwa very hard working, lakini katika spirit, katika roho bado hawakuwa na uwezo wa kitajiri, na utajiri wao ulikuwa kwenye kuvua samaki. Kwa hiyo kama utajiri wao ulikuwa kwenye kuvua samaki, wamehangaika usiku kucha hawajapata chochote. Kuna watu ambao wanafanya kazi, hawapati promotion, wanafanya kazi mishahara haipandi, wanafanya kazi January to January, level ya maisha yao is the same, level ya kiwango cha maisha yao ni yale yale. Wanafanya biashara, they wake up early in the morning, wanafanya biashara, they don't sleep proper, lakini yet they under poverty. Hallelujah. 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 Kwa nini? Ni kwa sababu having money is a fighting. Mwambie jirani yako, kuwa na hela ni mapigano. Ndio maana hakunaga hela ya kwetu sote. Waga kuna hela yangu. Hakunaga hela ya waga kuna hela. Ndio maana benki haupiwagi password ya waga, kuna password ya. Sasa kuna wengine hapa ndoa zao wamezichora kwenye magorofa. Mimi nikipata, nikiwa na hobby, tuna share account. Tuna share account. If he love you so much, let him give you a card. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ambao wao katika utawala wao wa familia, hela ni ya wakwao wote. Hela ya kwao inaitwa join nini?
A joint venture account. Lakini when it comes to ownership, hela it's about the person. Narudia tena, hela ni mtu, hela hukaa kwa mtu. Lakini formulation ya hela, formula ya hela haiko katika fresh. Dunia inatuambia kanuni ya hela ipo katika mwili. But I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you in the mighty name of Jesus today. Nakwambia leo, nakwambia leo, nakwambia leo, hela haipo katika mwili. Hela ipo katika spirit. Na katika spirit ipo katika commanding. Some Luka 16:11.
Kitabu cha Luka mlango wa 16 mstari wa 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Read again.
Kitabu cha Luka mlango wa 16 mstari wa 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Rudia tena.
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Biblia inasema kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu. Count on this. Katika mali ya, alafu Biblia inasemaje? Nani atakayewapa amana ya? Sasa mali ya udhalimu. I want to ask you a question. Mali ya udhalimu ni mali ambayo iko sawa au ni mali ambayo haiko sawa? Eh? Okay, discuss your neighbor. Matajiri wanapendaga ushirikiano. Ukiona mtu anajitenga tenga, jua na spirit of poverty. That is our motto. Sasa kuna watu hapa toka mnakuwa wadogo mnasafiri kwenda Moshi, unatengenezewa chapati na kuku wa mchuzi kwenye basi hata ushei. Eh? Unajua tumekuwa kwenye mazingira watu wanakula kwenye sinia. Sio kwamba it was a sign of the love. Ni kwamba sio sign of love, ilikuwa kwamba tule pamoja tu base na hiyo budget, shughuli ifanyaje? Iishe. Lakini matajiri wakasema no. When we eat together we create a bond. Tunapokula pamoja chakula kinajenga nini? Umoja. Unajua utajiri ni kanuni ya kiroho ndugu zangu. Utajiri ni kanuni ya nini? Ya kiroho. Tajiri anaamini when we eat together. When we eat together, tunatengeneza nini? Uhusiano, association. Praise the Lord. Tunapokula pamoja tunatengeneza nini? Eh? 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 Ndio maana wakabuni meza ya duara ile ambayo inazunguka hivi. We kwamba anakula pamoja, anakula kikuku kidogo anaweka hapa, anamsevia mwingine, ta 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 ta, wakiamini kwamba utajiri is the heart of serving, ni moyo wa kutumikia wengine. Praise the Lord. Nataka paka nitakapomaliza uwe na mentality ya kitajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we cannot force money ije kwako kama we mwenyewe hauna mentality ya nini. When I was in the office, mwanangu mmoja akanipa ndoto yake. Akaniambia, "Baba, nimeota mati, tumeenda airport na wenzangu tunasafiri kwenda sijui Uingereza sio wapi. Hapo tumefika pale airport, sina nini? Sina passport." Nikamwambia, you have to fight against the spirit of poverty. Kufika paka airport unakwenda Uingereza kwenye ndoto na hauna passport. Unaenda Uingereza una visa. Nikamwambia maana yake bado haujajiandaa kuwa tajiri. Unajua tumelelewa ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu, tuwasomeshe ndugu zetu wengine waende shule. Na mwingine unaamini kabisa when you have two houses, one houses, two cars na nini, ukisifiwa tajiri wa familia na we basi unakuja naye unajua ni tajiri nini. Kumbe ukienda kwa baadhi ya watu you have the smell of poverty. Unanuka nini? Umaskini. Praise the Lord. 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 Do you understand what I mean? Mnanielewa ninachokimaanisha siku ya leo? Muulize jirani yako katika phone book yako. Je, una cycle ya watu ambao unasema can we go for coffee? Au can we go for lunch? Muweze kubadilishana mawazo. Na muulize jirani yako, when you speak something, yeah, when you speak something, unapoongea kitu kwenye kikundi cha vikoba na wanawake wenzako au kwenye au mnapokuwa kazini mnapozungumza na wenzako, je, unaacha neno lipi ambalo mwenzako atatafakari na kusema huyu ana kitu, tukiungana pamoja we can go far? Au ndio kikao, umeona Instagram leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua you are a prayer warrior, unapenda maombi. Lakini how do you involve yourself toward this world? Je, unajiengage vipi na hii dunia? Ujue ya kwamba kuna fursa zipi ambazo Mungu anatakiwa afungue macho yako ili uweze kuzicontrol under God power, chini ya Mungu. Let me tell you something. Having a house is not enough. Kuwa na nyumba, kuvaa vizuri sio issue. Kuwa na nyumba sio issue. Sawa? Kuwa na issue. The main issue is for you to be there under control of one master. Kuwa chini ya utawala wa master mmoja ambaye anakupa ability ya kuwa na access with money. Wakati naenda chuo mara ya pili, ungeniuliza the main reason ya kwenda chuo mara ya pili, kwa sababu nilijiambia kuna siku nilidharaulika. Kuna siku nilifanyaje? Nilidharaulika. Nikasema sitaoa kama sijamaliza hii shule. Basi hata siku ikifika naenda kuoa, basi niwe tayari kwenye, yani nishamaliza pepa ya mwisho. Sio kwamba cheti kinaoa, ila nilikuwa nafanya expansion of my muscles. Sababu niligundua pia napokusema I trust God na funny part, mimi sijasoma, nikuja kufikiri nayo sio sifa. Let me tell you something. Level attract level. Don't forget this. Viwango vinavutia nini?
Praise the Lord. Kwa kuna mtu mmoja aliniambia, John, you are not my style. Wewe sio wa viwango vyangu. Nikasema, kumbe dunia ina respect watu ambao wako kwenye certain level. Watu walio kwenye nini? Level. My brother, though you have a dream, ukienda ukweni hauendi kusell your dream. Ukienda ukweni wao watakaunti mtoto wao wataenda kuishi maisha namna gani? Ukienda ukweni, wewe uenda ukoo, unaenda kusell your dream. Eh? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa kukosa hivi vitu imepelekea watu waamini sana katika vitu ambavyo sio sahihi. Me, John Sembatwa, I don't believe for a person who are jobless. I don't believe. I don't believe in the mighty name of Jesus. Sisemi hivi labda kwa sababu ya vitu fulani. I don't believe. Niliposoma Biblia nikaelewa kabisa kuna mali ya udhalimu. Kwa hiyo kama kuna mali ya udhalimu, nikaelewa kabisa vita ya fedha ni ngumu kuliko vita ya kumwambia makata anayetaka kukua toka. Leo kwenye familia mama anapikia mtoto wake ugali, umempikia toka yuko darasa la ngapi? Umempeleka na chuo mpaka leo. Praise the Lord. Ukikaa na huyo mama atakwambia vita nilionayo concern financial breakthrough ya mwanangu ni kubwa sana. Mama anakwambia pastor, hata usiniombee mgongo wangu unauma. Pray for my son, pray for my daughter. They wako undergraduate but they don't have the job. Hawana kazi. Biblia inapozungumza kwa habari ya mali ya udhalimu, haizungumzi kwamba ni mali mbaya. Mali ya udhalimu inayozungumzwa hapa si mali mbaya. Ni kwa sababu, listen to me, tunapozungumza kwa habari ya udhalimu, nipe empty chair. Lema njoo kae hapa. Sawa. Huyu ni nani sasa? Eh? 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 Huyu ni nani? Huyu ni nani? Njoo chuchumaa hapa. Chuchumaa. Huyu ni nani? Huyu mane. Sawa eh? Huyu ni master na huyu ni nini? Sawa eh? Sawa eh? Mpushi atoke kabisa huyu. Afu kae wewe. Alichokifanya hiki ni nini? Eh? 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 Kwa hiyo alipokaa hapa, sawa, akapata reward. Kapata mali ya nini? Kapata mali ya nini? Sasa kama amemsukuma fedha kwenye kiti ili yeye akae, maana yake hii ni vita ya kiutawala. Listen to me. Hii ni vita nini? Hii ni vita ya kiutawala. Kwa hiyo kama ni vita ya kiutawala, maana yake one master called God. Master mmoja anaitwa nani? Mungu. Amemwangusha chari, ndio chari kabisa. Amemwangusha nani? Chari. Sawa. Kwa hiyo hela tena haina control kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye hiki kiti. Maana yake aliyekaa kwenye kiti ni Mungu sasa. Amekaa na resources zote. Kwa anapozungumza kwa habari ya mali ya udhalimu, maana yake anazungumza kwa habari ya kuondoa utawala mmoja kwenye kiti na utawala mwingine wa another master to sit on the chair. It is my prayer in the mighty name of Jesus.
It is my prayer in the mighty name of Jesus. You have to sit on your chair. You have to sit on your chair. You have to sit on your chair. It is my prayer today. It is my prayer today. You have to sit on your chair. It is my prayer. In your business, you have to sit on it. Kwenye kazi kaa, kwenye biashara kaa, kwenye maendeleo kaa. When it is your time, it is your. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Umaskini sio sifa. Kusema mimi mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, sio sifa, ni udhaifu. Dunia I acknowledge watu wanyonge. Dunia ina acknowledge watu wenye power. Dunia haitambui watu wanyonge. Dunia inatambua watu wenye power. Familia yako itakutambua kwa unyonge, itakutambua kwa unyonge kwa matatizo ulionayo, lakini itakutambua ya kwamba una nguvu pale unapokuwa unatatua matatizo yaliyoko ndani ya familia. It is my prayer in 2024. May you have the power. May you have the power of money. May you have the power of money. May you have the power of money. Ofisini kwako, may you have the power of money. Kumbe ni kuacha maneno chali. Sasa umeona alivyokuwa mwaminifu. Hajainuka paka nilimwambia kakae. So Biblia inaposema ya kwamba kuna mali ya udhalimu. If you want to be someone in this world, it's a battle. Wakati nakuwa sikufundishwa niambiwe ya kwamba ukitaka uonekanike you are someone else, lazima uvae jacket la kuwa fighter. Lakini baada ya kuanza kukua nikaelewa hauwezi kuwa na chochote duniani kikahesabika if you are not a fighter. Bwana Yesu asifiwe. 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 My teacher in the darasani. Darasa la kwanza mpaka form 4, 5 and 6, university. Hawakuwahi kuniambia niwe fighter. Walikuwa wananipa skills. Lakini niliposoma Biblia nikaelewa. Na dunia kupitia walimwengu walivyonipitisha nikaelewa, you have to be a fighter. If you need to have power, lazima uitafute. Listen to me. If you need to have power, my daughter, if you need to have power ukweni kwako, lazima uitafute power. Power haitafutwi kwa kujipendekeza. Power inatafutwa for being well organized in your life. Nirudie tena. Power inatafutwa. Wewe angalia watu wengi wanaopenda kujipendekeza kwenye maisha. They are not a fighter. Alafu angalia wanaishia wapi. Wewe angalia watu wa chawa, Chawa. Mwisho wao ni upi? Biblia inasema anayepata imali ya udhalimu hii. Maana yake ameipata ya udhalimu kwa sababu gani? Amemtoa mtu mwingine kwenye position. Amemtoa mtu mwingine kwenye nafasi. Mungu anapotaka kuintervene, aachilie baraka za fedha, na lazima aiondolee fedha utawala, uwe chini ya utawala wake. Hapo ndiko Mungu atakupa fedha. The reason today you have money, tomorrow you don't have money, tomorrow you have money, another day you don't have money. Leo una kazi, kesho hauna kazi. Maana yake there is a one master. Kuna master mmoja ambaye sio main controller of your ways. Hakuna master ambaye akontrol, yani sio msimamizi katika njia zako.
The reason ni maofisini. Watu wanapuliza. Phew. Alafu nakuta there's a Christian naye anamuogopa anayepuliza. Mimi puliza nitakupa 5. Bwana Yesu asifiwe. Puliza nitakupa nini? I'll give you 5. Usije kujiuliza kwa nini maofisini? Yani how comes kuna a Christian, kuna Mkristo mcha Mungu, alafu kuna mtu ambaye anaamini witchcraft. Kwa nini anayeamini witchcraft akae kwenye kiti? How do you pray? Unaombaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen. Yamkini una maombi ya kukata na kufunua. Maombi ya hela hahitaji kukata na kufunua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunapong'oa spirit of money ambayo inakuwa imetake control, maana yake tunaonekanika kuwa waaminifu wa kupewa amana nyingine. Au Biblia yako inasemaje? Inasema amana ya mali ya kweli. Let me tell you something. Mungu anapokaa kwenye kiti, maana yake roho ya fedha inapoondoka, Mungu aliye master, sema master, sema master, anapokaa kwenye kiti, maana yake anatupa amana ya mali, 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 mali ya Waswahili walisema hivi, ukitaka mali utaipata wapi? Shambani. Kwa nini waseme Waswahili walisema wakitaka mali waende shambani? Maana wanaelewa ya kwamba ardhi ni utawala wa hatua. It is my prayer in the mighty name of Jesus. Mungu akatake control. Mungu akakae kwenye kiti na uweze kupata amana ya mali za kweli in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunahitaji mali za kweli in the mighty name of Jesus. Tunahitaji tumiliki vitu vya kweli in the mighty name of Hallelujah. Okay, nisomee Zaburi 127. Ni kati ya zaburi ambazo tunazipenda mostly. My question, Mungu anawezaje ku take control? That is my question today. Nisomee. Wa kwanza, Bwana
Zaburi mlango wa 27 mstari wa kwanza. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Wangapi ambao wanapenda kutumia hii scripture kwenye prayers? Unasema Bwana asipo wajengao, Bwana asipoujenga mji. Okay, my question. When I come, napokuja hapa teaching the gospel, preaching the gospel na kukuombea, nani afanyaye haya? Jibu basi. Matajiri hawanong'oni, wanazungumza. Bwana sio? It means Bwana asipoujenga mji, Tunapozungumza Mungu kutake control, Mungu kuwa msimamizi, Mungu kukaa kwenye kiti cha usimamizi kwa habari ya fedha, maana yake Mungu anakaa kwenye mikono ya mjenzi. Mjenzi anapoenda kujenga, maana yake mwili unajenga fresh, sio? Mwili unafanyaje? Unajenga. Lakini the spirit behind, roho iliyoko kwenye kujenga si roho ya yule mjenzi, ni roho ya Mungu. Nitafutie scripture anasema lolote utakalofanya litafanikiwa. Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Quick. So listen to me very careful. Listen to me very careful. Bwana asipoujenga mji, maana yake mjenzi atachora ramani kwa mikono yake, alafu ataanza kujenga. Kinacho drive kujenga, maana yake kama kuna roho ya fedha, listen to me. Ndio maana mtu ambaye anamilikiwa na roho ya fedha, milioni 5 inaweza ikakausha baraka zake za billions of money. Anayemilikiwa na spirit of nini? Of money. Mtu anayemilikiwa na spirit of money, 500,000 inaweza ikamuondolea baraka za milioni 100. That's the principle. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa huyu anapoenda kujenga, maana yake Mungu yuko ndani yake. Maana yake spirit inayotake control si spirit yake wala si spirit of money, ila ni roho ya Mungu ambayo inakaa wapi? Ndani yake, ndio ambayo inashikilia mikono yake, anapanga tofari. Alafu Biblia inasemaje? Naye Bwana atabariki kazi za Mungu, anabariki kazi za mikono, kama yeye Mungu ndio ambaye roho yake ina utawala na yule ambaye mikono yake inaongozwa na roho yake kwenye kufanya kazi. Wangapi leo mpaka hapo? Wangapi leo mpaka hapo? Wangapi leo mpaka hapo? Mbuza jirani yako. Siku zote kwenye maisha yako waga unafikiria kudeliver au waga unafikiria hela kwanza? Akikujibu, amekujibu anafikiria nini? Amekwambia hela, eh? Amekwambia anafikiria nini? We are in the church, let us be honest. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Unajua sometimes unataka kujua huyu mtu katika hela zake Mungu yupo au hayupo, ni level ya kudhulumu kwake na ukweli kwenye fedha. Kuna mtu alisema warokore, don't trust them when it comes to, huyu anakosea, inabidi atuombe samahani warokore. Don't trust a person, sio warokole. Don't trust a spirit ambayo hiyo spirit iko chini ya usimamizi wa nini? Wa fedha. Mwambie jirani yako ulichosema. Kwa sababu listen to me, unapokutana na mtu kanisani ukampa 10 million, sawa, eh? Wewe ulimpa kwa kuamini spirit yake Au ulimpa kwa kuamini uhitaji alionao, au ulimpa kwa sababu ulimwamini Yesu? I'm telling you, unaweza ukawa unanena kwa lugha mpaka moto unashuka, lakini kwenye ulimwengu wa roho ukawa umefungwa when it comes to the spirit of money. My first time kushika foreign currency ilipotea. Naambia kila siku I fast for it. Nilifunga. Kwa nini hela ipotee? Nikasema kwa maana hiyo mimi duniani sitaenda nchi yoyote. Ni foreign currency nimepewa imepotea. Maana sitakanyaga taifa lolote. Sio, kwa sababu kushika foreign currency ni ishara ya Mungu kukupa control ya mahali unakoenda. Si ndio eh? Nikasema cha pili na maana Nikasema a. Nikafunga kavu. Nikitafuta nijue. Katika maombi hayo, I won't forget this prayer. Na naisemaga mara nyingi humu ndani. Mungu akaniambia speak a word, kwamba siku zote we control fedha, sio fedha ikucontrol. Mwambie jirani yako. Sasa ninapewa hilo neno kwenye akaunti, hata laki hamna. Mungu ananipa hilo neno hata kwenye akaunti laki sina. Sina. From there akanipa idea, nenda kafungue akaunti. Nikaenda kufungua akaunti. Ile behind ile idea, Bwana asipoujenga mji, anayejenga mji aliniambia nenda kafungue account. Uhalisia wa kimwili sina chochote. Nikaenda bank. Nikasema siendi za huko wala mjini, nenda Masaki. Nikafika mlinzi nikamwambia kule kwenye wanaofungua corporate wapi? Akanipeleka. Nikanywa cappuccino, nikajazishwa form, nikapewa na kadi yangu. Hela niliyokuwa nayo ilikuwa nini? Ya kufungua tu. Nikamwambia kuna hela ziko kwenye process. Kwa nataka nifungue, maana najua nikibanking na nyinyi transaction zangu zitaenda sawa. Listen to me. The idea behind, nyuma ya ile idea hapakuwepo spirit of money. Nyuma ya ile idea palikuwepo spirit of the Lord. Palikuwepo roho ya Mungu. Praise the Lord. Nikatoka pale nikajua kama nakanyaga kwenye sponge. Bwana asifiwe. Listen to me. If money is a spirit, it needs a strong spirit to take control of that spirit. Narudia kwa Kiswahili. Kama fedha ni roho, maana yake inahitajika roho yenye nguvu ili iweze kuitawala hiyo roho. Biblia inaposema, Daudi anaposema Bwana asipoujenga mji, kuna tofauti ya mtu, maana yake kwa lugha nyingine Mungu ni mjenzi, ni mkandarasi. Kuna tofauti ya mkandarasi ambaye nyuma ya ukandarasi wake kuna spirit ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna roho ya Mungu, maana yake roho ya Mungu inakuwa iko na take control, inakuwa inasimamia. Maana yake mikono yake inapoenda kupanga tofali, anapoelekeza watu jenga hivi, jenga hivi, ndipo inapotimia lile neno, Bwana atabariki, atabariki. Maana yake ataongeza kazi za mikono, maana yake ataachilia maokoto. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kwa lugha nyingine Mungu na yeye ni security officer. Anasema na asipoulinda, Bwana asipolinda nini? Asipolinda nini? Asipoulinda mji. Tunakuja kwa pastor, una kampuni ya ulinzi na unaombea watu be protected, be covered. How comes Pastor, una kampuni ya ulinzi. Nikamwambia listen to me. Na kampuni ya ulinzi kwa sababu that it was God and ni idea Mungu alionipa. Kwa hiyo Mungu anapoiweka Ahava Security ikakaa mahali, maana yake Mungu anabariki kazi za mikono ndani ya Ahava kupitia ulinzi. Nikamwambia keep quiet, shut up. Praise the Lord. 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 You need money. Sema, I need money to be under the control of my Lord in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia hii spirit ikiingia ndani ya mtu, spirit ya utawala wa kimungu, ya kimungu, Mungu, spirit ya kiutawala ya kimungu ikiingia ndani ya mtu, ndipo pale mtu hazungumzi mambo ya kiwanja cha 10 kwa 10. Ndipo hapo mtu hazungumzi biashara za level ya chini. Naambia kila siku wakina mama wa kilokole hamuheshimiki kwa nini? You don't speak about money. You only speak about fasting in your house. Yaani mchungaji katuambia tufunge. Wewe wake up usiku. Anza, Father, I glorify your name. Ni nani aliye Mungu mkuu kama wewe? Mungu nakushukuru kwa sababu ya 10 billions. Mwanaume yupi asiyependa mke mwenye maono ya 10 bilioni? Praise the Lord. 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 Bwana asipoujenga mji, waujengao wafanya kazi bure. Pata picha, wewe ni engineer, unaenda kujenga pasipo spirit ya Mungu kuwa na wewe. What are you going to do? Pata picha, wewe ni daktari, unaenda kwenye udaktari wako pasipo spirit of the Lord, pasipo roho ya Mungu kuwa na wewe. Wewe ni mhasibu, unaenda pasipo roho wa Mungu kuwa na wewe, utakosea mahesabu. Pata picha, wewe ni mwalimu, unakutufundishia watoto, roho wa Mungu hayuko na wewe, watoto wetu hawataelewa, wataishia kukremu. And then hautaona multiplication. Listen, what I know in the mighty name of Jesus. Once the Spirit of the Lord ikiwa na mtu, huyo mtu lazima aone ongezeko kwenye chochote anachokifanya. That is what I know. Ndio maana kitu grace ya kwanza ambayo Mungu aliachilia kwa mwanadamu, aliachilia grace ya utawala, akasema nendeni mkazae na kuongezeka. Hii ni neema ambayo Mungu aliachilia wakati wa mwanzoni. It is my prayer for you. Umaskini ukae pembeni na hii grace of multiplication iweze kukaa na wewe. It is my prayer mwezi huu wa 6. It is my prayer mwezi wa 7. It is my prayer mwezi wa 8. It is my prayer mwezi wa 9. It is my prayer mwezi wa 10. Bwana asipoujenga mji, wakeshao wafanya kazi bure. I want to send you today. Utakapotoka na kwenda kazini, usiende with the spirit ya kusubiria mshahara wa mwisho wa mwezi. Nenda with the spirit ya kwamba Bwana asipoulinda mji, walindao wafanya bure. Bwana asipoujenga mji, wajengao wanafanya kazi bure. Ukienda with that spirit, hakuna kitakachokaa kwenye kiti kitakachokupinga.
Na kufanikiwa. Si kwamba tutapingwa, kupingwa tutapingwa, kuzuiliwa tutazuiliwa, lakini mwisho wa siku the spirit of the Lord la Masaka Mandara lazima ikupandishe nyikani uweze kupata ushindi wako. Ramasakataya. Shetani anamwambia Yesu, shetani anampandisha Yesu mpaka mlimani. Anapomfikisha kwenye mlima unaitwa Mountain of Temptation, anapomfikisha kwenye mlima wa majaribu, anamwambia when you worship, wewe ukiniabudu mimi, roho yangu ya fedha itakuja kwako Yesu, nitakupa chochote hiki kwenye imari. Yesu akamwambia shetani, imeandikwa, sitaishi kwa roho ya fedha, sitaishi kwa roho ya mali, bali kwa kila neno litokalo katika roho ya Bwana. Na mimi nataka nikutume baada ya leo, kakanyage mahali ambako vita yako ni kubwa, kakanyage mahali ambako zuio lako ni kubwa. Once you go there, hii roho itaenda na wewe. Hautasujudu watu ili upate vitu, bali utamwabudu Mungu aliye hai. Ikiwa Yehova ndiyo Mungu, roho yake itakaa kwako. Ikiwa Yehova ndiyo Baba, roho yake itakaa kwako, na chochote utakachogusa kitaongezeka mara tano. Chochote utakachogusa kitaongezeka, kitaongezeka. Nisikilize kanisa, saa imefika. Tumedharauliwa sana, tumeshushwa vyeo sana, tumekuwa watu wa kawaida sana, pasipo kuongezeka sana, tumekandamizwa sana kwa sababu tuliamini kwenye spirit of money, kwa sababu tuliamini kwenye roho ya fedha. But God has changed the way. Mungu amebadilisha njia ya kwamba nguvu haipo kwenye fedha, nguvu ipo kwake. Dhahabu na silver zote ni mali zake. Kama zote ni mali zake, sisi we are custodian wa hizo property. Listen to me, hata kama babu yako alikufa akiwa hajafika to another level, hata kama baba yako alifika akajaribu kukanyaga familia nzima akamweka kuwa mfano, usilizike na hicho. You have to go far, you have to go far. Nilisema you have to go far no matter what. Dunia inaweza isinielewe, but I want to go far. Watu wanaweza wasinielewe, but I have to bashaka ramando mando rombo shaka manda. Unaweza usinielewe. Kwa nini pastor aje na ufunuo unaosema spirit of money? Ninajua kudharaulika nikiwa sina kitu, ninajua kushushwa levels na watu when I was nothing. Vaa viatu vimechanika, vaa nguo ambazo sio za thamani, nikaelewa dunia siwezi kushindana nayo, lazima nirudi kwa master. Nikamwambia master, na master, master, wewe sio wa kutoa mapepo tu. Master, wewe sio wa kuponya matumbo ya uzazi tu. Nikamwambia master, I need you master, uchukue usimamizi katika lango langu la fedha. Today in the mighty name of Jesus, where is your open gate? Liko wapi lango lako la fedha? Liko wapi lango lako la fedha? Nawaambia watu ambao waliamini hauwezi kuja kuwa na fedha. Ninaambia watu walioamini ya kwamba utaishia kwenye mshahara huo huo. Nawaambia watu ambao waliamini ya kwamba utaishia kwenye uchumi huo huo, ya kwamba mpira ni dakika 90 na 90 mshindi asipopatikanika kuna nyongeza kwenye fainali. Amanda Ramanda, nyongeza zikigoma kuna penati, na katika penati sio ushindi wa kijasiri. Hapa tunapiga, wengine mpo dakika za nyongeza, hatuendi kwenye penati kwa sababu I need your freedom in the mighty name of Jesus. My question is very simple. Where is your money? My question is very simple. Where is your money? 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 Oh, my question is very simple. Where is your money? My question is very simple. Where is your foreign currency? Dunia haitakuheshimu kwa sababu you are praying too much. Dunia itakuheshimu ni kwa sababu you know how to pray. Unajuaje kuomba na kuaccess the blessing upon blessing. Dunia itakuheshimu pale unapojua kutafuta baraka zako, pale unapojua kukaa kwenye baraka zako. My question today is very simple. Bwana asipoujenga mji, nani ataujenga? Bwana asipoulinda mji, nani atakayeulinda? Today, today in the mighty name of Jesus, lazima tupate quick results today. Lazima tupate majibu ya haraka haraka hapa leo. Lazima tupate majibu ya haraka haraka hapa leo. Alhamisi inatosha kukupa your testimony of money. Alhamisi inatosha kukupa ushuhuda wa fedha. Nasema Alhamisi inatosha kukupa ushuhuda wa fedha. Alhamisi inatosha kukupa ushuhuda wa fedha. Nasema Alhamisi, kuna watu ni kesho, kuna watu ni kesho, hatua zao kwenye fedha zinaachiliwa. Kuna watu ni kesho, na mashanda ramanda. Kuna watu ni kesho. Nazungumza na lango kwa mamlaka niliyopewa na kwa neema niliyopewa ya kutambua majira kwenye ulimwengu wa roho. Ninazungumza na lango la mapambazuko, ninasema na lango la mapambazuko, waliokuwahi mapambazuko yako ya kwenda Alhamisi ili usishike fedha, ninawaambia right now, achieni miguu ya hawa, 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 achieni miguu yao, achieni miguu yao, achieni miguu yao. Where is your money? Where is your money? Wanangu wa kike hawatawatesa tena wakisema wanawake wa leo wanataka tu pesa. Nasema where is your money? They have to see how worth you are. They have to see how worth you are. They have to see how powerful you are in money. They have to see how powerful you are in money. They have to see how powerful you are. They have to see how powerful you are. Waliosema hautaolewa kwa sababu level yako ni ya chini, waliozuiliwa wasiolewe kwa sababu ya level za familia zao, waliozuiliwa wasiingie kwenye ndoa kwa sababu ya hizo level. I change today. Nabadilisha leo, nabadilisha leo, nabadilisha leo. Where is your step toward money? Where is your step toward money? Where is your step toward money? One thing I know, one thing I know, I have the voice of authority, and I want to apply today. I want to apply today. I want to apply today. Sababu najua kuna watu Alhamisi yao inatakiwa ibebe money. Kuna watu ya Ijumaa yao inatakiwa ibebe baraka za fedha. Nataka wiki ijayo hapa watu washuhudie ya kwamba nilistaki kwa muda mrefu bila kuitwa kwenye interview ya mshahara ambao niliamini kabisa Mungu akiniweka pale nitakuwa kwenye another level. Indaramasataya. Ninawaita hao waende, ninawaita hao waende, ninawaita hao waende. I send them today. I send them today. I send them today. I send them today. I send them today.
Listen to me. When I speak about money, hii ni vita kubwa kuliko vita ambayo ushawahi kuiona kwenye maisha yako ya kiroho. Hii ni vita kubwa kuliko vita yoyote ambayo ushawahi kuiona kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni vita. Lord Jesus, Lord Jesus. Anaramana Esos, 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 Esos. You have seen battles and you have been in battles. Ushawahi kuona vita na ushawahi kuingia kwenye vita. But vita safari hii si vita ya kawaida. Hii si vita ya kawaida. Hii vita si ya kawaida. Hii si vita ya kawaida. Hii si vita ya kawaida. Ninaona manda ramanda ramanda. Ndio maana kuna watu kwa sababu ya hii vita tayari washaekewa ugonjwa wa stroke. Tayari washaekewa ugonjwa wa stroke. Waliotayarishiwa ugonjwa wa kuanguka ghafla na kupata stroke. Go, come out, come out, come out, come out. Bring them. Usikaa kwenye vita za kiroho, lakini vita hii ya sasa hivi ni vita tofauti. Ni vita tofauti. Ni vita tofauti. Next week I'll tell you how can a person, mtu anawezaje kuwa na hela na mapenzi ya Mungu yakathibitika. Ninaita wale ambao, ninaita wale ambao, ninaita wale ambao they just need tomorrow na siku baada ya kesho kwa habari ya kiwango cha fedha, lakini wamezibwa mahali. Bwana asipoujenga mji, wakeshao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Esos, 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 esos. Unafunguliwa kwenye shingo, kwenye shingo, kwenye shingo, kwenye shingo. Shingo zinaachiliwa, shingo zinaachiliwa, shingo zinaachiliwa, shingo zinaachiliwa, shingo zinaachiliwa. Kuna watu wanne hapa, shingo zao zinaachiliwa, shingo zao zinaachiliwa, shingo zao zinaachiliwa. Maana hawaruhusiwi, maana hawaruhusiwi kwenda mbali. Shingo zinaachiliwa. Utaniuliza, pastor, shingo na hera ni kitu gani? With the revelation I have, with the revelation I have, with the revelation I have, kwa ufunuo nilio nao, mnaonitazama online, I'm here to change your life. I'm here to change your life. I'm here to change your life. You need money, lakini sio kwa namna ya kishetani. You need money kwa namna ambayo Mungu atakubariki. Mungu atabadilisha njia zako. Kuna watu shingo zimeshikwa. Kuna watu shingo zimeshikwa. You evil master, you evil master, you evil master, in the mighty name of Jesus, achia hizo shingo, achia shingo ya huyo mama. Umeshika shingo yake na za watoto wake, umeshika shingo yake na za uzao wake, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako wa kulia juu. I hear this in my spirit. Na siwezi nikawa nimeisikia kwa bahati mbaya. Hebu. Kuna kitu nimekisikia ndani yangu.
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. He's here. A good God is here. Nyosha mkono wako juu. I'm going to speak a word. I'm going to speak a word. Nilizungumza juu ya viti vya udhalimu hapa. I'm going to speak a word. Nilizungumza juu ya viti vya udhalimu hapa. Nilizungumza juu ya viti vya udhalimu hapa. Kila mtu anyoshe mkono wake anaotumia kuandika. Mikono yote mingine shusha. Nyosha mkono wako juu. Nilizungumza kwa habari ya udhalimu. I command right now in the mighty name of Jesus. Saidieni hiyo mikono, saidieni hiyo mikono, saidieni hiyo mikono, saidieni hiyo mikono. Stop, stop, stop. Saidieni hiyo mikono. Bring them. Angels, take the control. Malaika wa vita. Mungu anawasaini hao malaika wa vita. Kila alionewa kwenye kiti ofisini, kila alionewa akiwa anasoma, kila alionewa akiwa anasoma, kila alionewa akiwa anasoma, kila alionewa akiwa kazini, kila alionewa akiwa chuo, kila alionewa akiwa kazini, kila alionewa kwa kiti cha udhalimu, viti vya udhalimu, leave the people of God. Viti vya udhalimu, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu. Wale ambao wamekandamizwa na viti vya udhalimu maofisini, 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 maofisini. Hata kama aliyekukandamiza anaabudu Mungu mwingine, hata kama aliyekukandamiza anaabudu madhabahu nyingine, yuko Baba Mungu wa vita, ingilia kati juu ya kila anayekandamizwa kwenye eneo lake la kazi. Mungu wa haki, ingilia kati juu ya kila anayekandamizwa kwenye eneo lake la kazi. Mungu wa haki, ingilia kati juu ya wale ambao wanakandamizwa, wanaokandamizwa kwenye kazi, waliokandamizwa kwenye kazi, wanaopitia wakati mgumu makazini, wanaopitia wakati mgumu kwenye biashara, wanaopitia wakati mgumu makazini, kwenye biashara, kwenye kazi, wanaopitia nyakati ngumu, wanaofanya sana kazi lakini hawaheshimiki, wanaofanya sana kazi alafu wanakataliwa, wanaofanya sana kazi alafu wanawekwa pembeni, wanaofanya sana kazi alafu hawaheshimiki. In the mighty name of Jesus. Baba wa vita, Mungu wa vita, ingilia kati juu yao, ingilia kati juu yao, ingilia kati juu yao, in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao ndio mmebeba ofisi iliyopo, sababu Mungu yuko ndani yako. Kuna watu ambao ndio mmebeba, lakini wako kinyume na wewe, wakati wewe ndio umebeba, lakini wao wako kinyume na wewe. Wanachokifanya, wanataka wakaushe nyota yako, wakaushe mwangaza wako. With the voice of authority, with the voice of authority, kwa sauti yenye mamlaka, kila ambaye ana uwezo wa kimungu umewekwa ndani yake, lakini amepitishwa kwenye mazingira ya kuonewa, mazingira ya kukataliwa, Mazingira yoyote yale, andaramasakataya, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, nafasi zao ziachiliwe, nafasi zao ziachiliwe. Etos, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nisikilize, kuna watu hamjawa ngazi, mmekuwa ni lift za kupeleka wengine juu, na kwa kuwa kulikuwa kuna spirit of money imekutake control, uliishi kwa tumaini la spirit of money na sio kwa tumaini la Mungu kwenye maisha yako. I feel even tears now. Najua wengine mko online, wengine mko hapa. Kila aliyesaulika, kila aliyewekewa alama ya kukandamizwa akasaulika, nafsi yake ilishibishwa kwa ahadi. Leo amewekwa pembeni. Leo hakuna kinachotokea kwenye maisha yake. Kwa mamlaka nilionayo ya jina la Yesu Kristo, anakuweka huru, na kuweka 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 huru. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nasikia sauti hii ndani yangu, naambiwa nywele zake, nywele zake, nywele zake, nywele zake zilifungwa na nywele za mama yake pamoja. Nywele zake, na zilipofungwa, spirit of money can take control. Hata baada ya kuokoka bado spirit of money ikawa na control. But today, in the mighty name of Jesus, yes, ona vita ya nywele hii. Hii ni vita ya nywele hii. Hii ni vita ya nywele. Kuna watu vichwa vinazunguka tu. Kuna watu vichwa vinazunguka tu. Kuna watu vichwa vinazunguka tu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mandara masakataya. Juu ya vichwa, kwenye vichwa, kwenye vichwa, kwenye vichwa, kwenye vichwa, kwenye vichwa, kwenye vichwa. In the mighty name of Jesus. By Jesus. Wewe ni Mungu usiyelala. Hey.
Usiyelala, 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 usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Baba usiyelala, yeah, usiyelala, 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 usiyelala.
Hey.
Sema wewe ni Mungu,
Sema Mungu wa haki, wewe ni Baba usiyelala.
wewe ni Mungu usiyelala.
Namwamini Yesu tu, naamini neno lako
Neno unaposema
unaposema mara moja.
vinakamilika,
I'm going to speak a word soon. Naenda kutamka neno fulani very powerful soon.
na kuamini Yesu,
Sijui atendavyo.
naamini neno lako,
Hiyo nachojua is going to make a way today.
unaponena mara moja, oh, Vinakamilika, sijui ufanyavyo,
Jesus.
sijui utendavyo.
Sijui atafanyaje kwenye hiyo interview. Ila nachojua that job is yours. Nachojua hiyo kazi ni ya kwako.
Kile nachojua
Sijui atafanyaje kwenye biashara. Ila nachojua biashara yako imefunguka. Sijui atafanyaje kwenye biashara. Ila nachojua biashara yako imefunguka. Sijui atafanyaje. Ila nachojua utasaini huo mkataba. Nachojua utahamishwa kikazi. Ninachojua he's going make a way. Ninachojua sijui atendavyo, ila what I know, he's making a way for you. Nachojua anafanya njia. Thank you my Lord. Thank you my Lord. God is making a way for you. God is making a way for you.
Sijui ufanyavyo Bwana,
Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Ikarabasataya. Anafanya njia, anafanya njia. Anafanya njia, my family. Anafanya njia in the mighty name of Jesus. Huko nyuma nyosha mikono juu.
unaweza yote,
Not a half of it.
unaweza
Sio nusu, anaweza yote. Anaweza yote.
kile ninachojua Bwana, ukiamri
Is here, is here, is here. Our good God is here. Mungu wetu yuko hapa. Mungu wetu yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa. With the power. With the power. Jesus.
unaweza
Jesus. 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 Jesus.
kile ninachojua Bwana, ninachojua Bwana
Akiamrisha na kamilika.
vinakamilika.
Akiamrisha na kamilika. Akiamrisha juu ya kukuinua anakamilisha. Take it. Nyosha mikono yako juu.
Unaweza yote.
Wangapi wanaamini if I will speak a word, kuna kitu kitafanyika? Are you ready to receive a word? Uko tayari kupokea neno? Siwezi nikagusa kila mtu, ila nitahakikisha ninavyotembea natembea katika kila line. And I believe hata usifunge macho yako, just focus. Ukiweza kuniangalia niangalie. Just focus, don't close your eyes. I was about to finish, lakini Mungu akaniambia no way. I need to see my children wakiwa na testimony of money. Sijui utaenda mbele yao watakuuliza nini, ila unachojua ile kazi ni ya kwako. In the mighty name of Jesus. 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 Kinakamilika, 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 kinakamilika. Sijui watakuuliza vipi kwenye hiyo biashara. Sijui watainuka kutoka wapi. Ninachojua, you have your testimony. Ninachojua una ushuhuda wako. I command your testimony. Ninaamuru wa ushuhuda wako kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye biashara. Hawatakuonea tena. Hawatakuonea tena. Hawatakuonea tena. Hawatakuonea tena. Hawatakuonea tena. Hawatakushikilia tena. Hawatakushikilia tena. Hawatakukandamiza tena.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. God is making a way now. Mungu anafanya hiyo njia sasa. Mbele ya meza ya wakubwa, mbele ya meza ya watu wote, anaitengeneza njia kwa ajili yako. In the mighty name of Jesus. Inakamilika sasa. Inakamilika sasa. Inakamilika sasa. Inakamilika sasa. In the mighty name of Jesus. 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 Inakamilika sasa. Inakamilika sasa. In the mighty name of Jesus. Sijui atafanya vipi. Nachojua ile plot unaenda kuinunua. Sijui atafanya nini. Nachojua ile plot kwenye prime area ni ya kwako. Sijui atafanya nini. Ninachojua lile shirika la Umoja wa Mataifa duniani wanakupa mkataba. Sijui atafanya nini. Ninachojua historia inaenda kuandikwa. Unatolewa kwenye kiwango cha kawaida, unaenda kupewa uchifu wa fedha. Unatolewa kwenye kiwango cha kawaida, unaenda kupewa ukurugenzi. Ninachojua unahama kwenye ajira ya kawaida, unaenda kwenye ajira nyingine. I see you a new level. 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 In the mighty name of Jesus. Kuna watu watapitisha jina lako si kwa sababu wanakupenda, bali ni kwa sababu siku hii ya leo tumecommand with the spirit of the Lord ya kwamba you have to possess, ya kwamba lazima ukae kwenye kiti cha udhalimu, lazima uondoe amana ya mali ni ya kwako, amana ya mali ni ya kwako, amana ya mali ni ya kwako. In the mighty name of Jesus. He is a good God. He is a good God, I'm telling you. He is a good God. He is a good God. He is a good God. Kuna watu hawajawahi kuwa na vipato vyao. Kuna watu hawajawahi kuingiza fedha. I command from today. Sijui fedha itaenda kupatikanika kwa njia gani, bali ninachojua, ninaona mikono yako ikishika fedha. Ninaona mikono yako ikishika fedha. Ninaona ukilipa bili zako mwenyewe. Ninaona ukilipa bili zako mwenyewe. Ninaona ukilipa ada za watoto. Ninaona ukilipa bili zako mwenyewe. Ninaona ukilipa mwenyewe. Ninaona ukilipa mwenyewe. Ethos, ethos, ethos. In the mighty name of Jesus. Walikuweka chini, wakafikiri chini ni mahali pako. Wewe sio mende ambaye hawezi, kazi yake ni kutambaa. Wewe ni mwanadamu uliyepewa miguu miwili, ishara ya kwenda, ishara ya kwenda. Na mimi nasema nenda, nenda, go far, go far, go far. Take your offering. Chukua sadaka yako.
Ukiamri
Sijui atakapofanya,
vinakamilika,
ila nachojua, you have your testimony. Sijui atafanya nini, ila nachojua umeondoka na ushuhuda wako.
sijui utendavyo. Oh,
Ninachojua
kile nachojua
ukiamrisha
ukiamri
kuanzia leo, simama hapo ulipo, usikose ibada ya Ijumaa.
vinakamilika.
Jumamosi kuna ibada ya kupita kwenye mlango kuanzia saa 8 mchana. Unakaribishwa kwenye ibada ya kupita kwenye Door of Wonders.
Saa 8 mchana. Don't miss the service. Don't miss the service. Jumamosi, nyosha mkono wako juu. My word is very simple. Sijui atakapofanya, ila mimi niliye mtumwa na mfanyakazi katika shamba lake, ameniahidi kitu kimoja tu, it is done. Ameniahidi kitu kimoja tu, imekamilika kwako. Na wewe sema mara tatu kwa sauti, sema imekamilika, imekamilika, imekamilika. Leo nakutuma vile vitu ambavyo akili yako ilifika mwisho, uwezo wako wa kibinadamu ulifika mwisho. Bwana asipoujenga mji, waujengao wafanya kazi bure. Mungu akakujenge katikati ya watesi wako. Are you hear me? Unanisikia vizuri? Mungu akakujenge katikati ya familia yako, katikati ya vikao vya watu waliofikiri wameweka nukta kwenye maisha yako. Kumbe hawakuweka nukta, waliweka fungua semi ya taarifa yenye utisho, taarifa ya mabadiliko kwenye maisha yako. Receive the good statement. Pokea sentence ya baraka ya maisha yako. Pokea sentence ya badiliko kwenye maisha yako. Pokea sentence ya mwanzo mpya kwenye maisha yako. Nazungumza na mabosi wenu huko maofisini. Naongea na viti vya watu ambao kauli zao zimekandamiza watu, kauli zao zimewashusha watu, kauli zao zimewapa watu wengine aibu. Nasema na hizo viti, nazungumza na hivyo viti, nazungumza na hivyo viti, nazungumza na hivyo viti. Hawatakuharasi wa kuondoe hapo, wakati wako bado wa kutoka. Hawatakuharasi wame hapo. My God, make a way. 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 Mungu aifanye hiyo njia. Mwanadamu yoyote aliyesema no kwako, mwanadamu yoyote aliyesema hapana kwako, is not the final say. Si mtu alibeba kauli ya mwisho. I speak, naongea nikiwa na authority aliyenituma mwenye kauli ya mwisho. Anasema kauli zao sio za mwisho, kauli zao sio za mwisho. Popote walikosema hapana, yeye anasema ndio. Popote walikosema haiwezekani, yeye anasema inawezekana. Andika kitabu kipya in the mighty name of Jesus. I bless your offering. I bless your offering. Bwana Mungu akubariki na akulinde, akuangaze nuru za uso wake na akufadhili. Yoyote ambaye anahitaji kuwa na testimony, uso wa Mungu uende na wewe. Haujanielewa? Yoyote anayetaka testimony, ushuhuda, uso wa Mungu uende pamoja na wewe. Yoyote ambaye anahitaji testimony, uso wa Baba uende pamoja na wewe. Hauta miss fursa yoyote sasa. Mungu ainue moyo wako wa ibada. Fedha haitatikisa tena moyo wako wa ibada. Na amani ya Mungu iwe na wewe. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Hallelujah. Hallelujah. Sema grace of all times. Sema neema ya wakati wote iende na mimi. Mwambie jirani yako go far. Mwambie nenda mbali.